Ikiwa dunia bado imeendelea kukumbwa na majanga mbalimbali ikiwemo COVID-19 ambayo ni Corona, bado watu mbalimbali wameendelea kutuburudisha na kutufanya kuwa salama zaidi wakati huu ambao wengi tupo ndani ya makarantini ama wengi wako ndani ya lockdown. Kutokea Bongo Tanzania, star mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ambaye anafahamika kama Harmonize, ambaye ndani ya 2020 alibahatika kufanya uzinduzi wake wa Afro East album mapema kabisa, ikiwa ni album yenye ngoma takriban 18 ambayo ina kolabo kali kabisa, lakini vile ina ngoma ambazo ameziimba kama mwenyewe. Msanii huyu Harmonize ambaye mpaka sasa ni ngoma mbili tu ambazo tayari ameweza kutolea video. Nazungumzia ngoma yake ya Mama ambayo iko namba 14 na ngoma yake ya Bedroom. So ni msanii ambaye tayari ameanza kufanya poa sana, ni msanii ambaye amekuwa akiuza zaidi kupitia Afro East album yake hiyo. Kupitia media platform mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaza mziki kutokea Bongo Tanzania, Harmonize album yake hiyo ya Afro East imekuwa ikipata nafasi ya kuendelea kutazamwa na watu wengi sana kutokea barani Afrika vile na sehemu mbalimbali, lakini vile Afro East album imeingia kwenye mchuano mkali zaidi baada ya kuingia kwenye zile album ambazo zimekuwa zikifanya poa sana na kuingia kwenye top 10 kupitia barani Afrika. Wasanii wengi sana kupitia barani Afrika wamekuwa wakiogopa kuendelea kufanya swala la kutoa album. Hiyo ni kuamini kwamba album imekuwa haifanyi vizuri sana ama haileti mapato mengi ukileta kama kufananisha na single, nazungumzia na single ama ngoma ambazo zimekuwa zikitoka kwenye EP. Wengi zaidi wakabadilisha kwenye mtazamo album na kuleta kwenye EP baada ya kuona kama album imekuwa inasumbua sana jinsi ambavyo imekuwa ikipokelewa na watu mbalimbali. So far waliojaribu ama walioingia kwenye swala zima la kurudisha tena mtindo album ni wasanii wachache sana, na hao pia wamekuwa wakitoa album moja na kuto kuendelea, ikiwemo Diamondplatnumz kupitia album yake ya Boy from Tandale, Juma Jux kupitia album yake ya Love na wasanii wengine kibao ambao tayari wamekuwa wakitoa album, lakini mwisho siku baada ya kutoa album wamekuwa hawaendelei tena na mfumo huo huo kutoa album. So kidesign fulani kama album imekuwa ikifanya lakini bado haijafanya vizuri kihivyo ili kufunika taswira zima la kuendelea kutoa ngoma moja moja mpaka mziki pale ambapo utaendelea kuwa mkubwa zaidi na kukubalika sehemu mbalimbali. Tofauti zaidi na kuzungumzia mziki ambao umeendelea kuwa mkubwa zaidi kupitia Marekani, wenzetu tumeona swala zima la album ni issue ambayo imekuwa ikiheshimika zaidi. Msanii anatoa album yenye ngoma takriban 42 na bado ngoma zake zimekuwa zikipokelewa vizuri zaidi na kufanya poa na kuwa ni ngoma ambazo zimeingiza mapato makubwa sana kupitia mwaka ambao yeye amekuwa akiutoa. So hii ni challenge ambayo bado naweza kusema Afrika tumekuwa tukipitia, jinsi ambavyo tunaweza tukafanya mziki kutumia album na album zikaendelea kutupatia pesa mingi sana. So hii ni kwa mujibu ambavyo imekuwa ikiendelea kuonekana kwamba Afrika kidogo tumekuwa na challenge kubwa sana kupitia mziki wa album, na ndio maana sasa hivi watu wamekuwa wanakuja na mixtape, wamekuja na EP ama kuendelea kutoa singles tu, lakini sio swala zima la album. So ikiwa kama Harmonize miongoni mwa wasanii ambao akajitosa na kuingia ndani ya 2020 kudondosha Afro East album yenye takriban ngoma 18 zilizoshiba, ambazo ngoma hizi zimekuwa zikiendelea kufanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali. Harmonize ameingia kwenye hilo list ama hatimaye kabisa ameingia kwenye top list 10 ya wasanii ambao album zao zimekuwa zikifanya vizuri zaidi kupitia barani Afrika. Naweza nikasema huyu ni miongoni mwa wasanii ambao challenge yake kimziki ndani ya 2020 imeendelea kuwa ni kubwa sana, kama alivyoahidi kwamba album yake inakuja kuleta mtazamo tofauti kabisa kupitia burudani ya mziki. Hivyo ndivyo ambavyo yeye aliweza kufanikisha na kufanya poa kabisa ndani ya mwaka 2020. So album yake hii Afro East imekuwa ni album ambayo ina mtazamo wa kuweza kufanya vizuri zaidi kuliko album zote ambazo wasanii walishawahi kuzifanya kabla album yake hii. Hapa nazungumzia ni kwamba zile album za kina Diamond, album ya Jux, album ya Chege, album ya Navy Kenzo na album za wasanii wengine huenda hazitofanya poa zaidi kama album hii ya Afro East album ambavyo imekuwa ikija kwa kasi zaidi ndani ya mwaka huu 2020. So hii ni sound nyingine ambayo imeendelea kufanya poa sana, ikiwa ni sound ambayo imeingia kwenye Bongo Flava na kubadilisha kabisa mziki wa Bongo Flava. Imetoka juzi kati tu Afro East album na bado imeendelea kufanya poa sana, na zaidi imekuwa ikikimbiza sana kupitia mtandao ambao unafahamika kama Audiomack. Ni kweli Harmonize juzi kati alipitia shida ambayo ilikuja kuonekana kwamba ngoma zake ama Afro East album iliondoka kwenye baadhi ya media platform, lakini mwisho siku hata baada ya kurudishwa bado mziki ukaendelea kuwa ni mkali zaidi na kuendelea kupokelewa vizuri sana kupitia ndani ya Tanzania na sehemu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kusikiza mziki kupitia hapa Bongo Tanzania.
Na kwa mwaka 2020 kama nilivyokueleza hapo awali, Afro East album imeingia kwenye top 10, yani ngoma ambazo zimekuwa zikifanya poa zaidi ama album ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri zaidi kupitia barani Afrika. Ni wasanii wachache sana kama nilivyokueleza ambao wamekuwa wakijaribu kufanya mziki wa album kupitia Afrika. So hii pia imeweza kubahatika na kuweza kupenetrate kuingia kwenye list ya zile top 10 ambazo zimekuwa zikifanya poa sana. So Harmonize kupitia Afro East album imelikita kwenye namba 7 ikiwa imetanguliwa na LOL ya Nylon kwenye namba 6 na 99 ya Olamide ambayo iko kwenye namba 5 kutokea Nigeria vile Nam Oxygen na Oxlade namba 4, Love na Light na ya Joeboy namba 3, A Good Time ya Davido namba 2, huku LTG ya Fireboy ikiisha namba 1. So Harmonize yuko namba 7, alafu kama nilivyokutajia hizo ndo namba ambazo zimekuwa zikimtangulia huko juu. So kuna majina fulani hivi ambayo yamekuwa makali sana ambayo yako juu. Moja hapo ni Olamide, tumeona jina la Davido vile vile ni majina makali sana ambayo yamekuwa yakiendelea kubuluza mziki kupitia hapa barani Afrika. So wasanii kupitia Nigeria wamekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuja na swala zima la album, na bado tumeanza kuona mafanikio ya album yameendelea kuwa ni mazuri zaidi. Na Harmonize hatimaye ni miongoni mwa wasanii kupitia Afrika Mashariki ambao yeye pia akaamua kujikita na album na mwisho siku kuanza kupambana ama kuchuana na wasanii hawa wakali ama malegend wa kimuziki ambao wamekuwa wakifanya poa sana kupitia muziki kutokea hapa barani Afrika. So Afro East album kama imeshika nafasi 7, naweza nikasema ni Tanzania ambayo imeshikilia nafasi ya 7 baada ya Nigeria kushika nafasi ya kwanza mpaka ya 6. Harmonize akaamua sio poa kabisa, basi yeye pia ashikilie nafasi ya kwanza na kuendelea kufanya mziki kutokea hapa Tanzania uwe ni mziki ambao unakubalika na kuheshimika kutokea sehemu mbalimbali. Hapo awali ilikuwa inaonekana kufanya album ambayo mwisho siku inaweza ikaingia hata kwenye list ya top 10 ni kweli kitu ambacho kimekuwa ni cha ajabu sana, lakini mwisho siku mwamko ambao Afrika umekuwa uendelea kufanya, mwamko ambao wasanii kutoka hapa Tanzania wamekuwa wakiendelea kuonyesha zaidi, umekuwa ukipeleka mziki mbali sana na kuhakikisha mziki kutoka Tanzania umekuwa ukifika kwenye levels zingine. Sasa hivi tumeanza kuona zile tuzo ambazo mara nyingi zilikuwa zikipokelewa na Nigeria zimekuwa pia hata Tanzania zikifika zile nafasi ambazo wa Nigeria walikuwa wakiipata zaidi kwenye kuperform mashow mbalimbali, hata wanamuziki pia kupitia barani Afrika ama kupitia Bongo Tanzania wamekuwa wakiendelea kuzipata. So hii ni challenge ambayo mdogo mdogo tumekuwa tukifanya ili mwisho siku kupeleka mziki kileleni kabisa kupitia mziki wa hapa Bongo Flava. Na kama tunavyofahamu katika album yote lazima kuna ile ngoma ambayo inakuwa ikishikilia zaidi album. Naweza nikatoa mfano A Boy from Tandale album ambayo ilikuwa ni ya msanii Diamond Platnumz ambayo mpaka sasa ina takriban miaka kama mitatu tangia itoke. Album hii ngoma ambayo iliweza kuishikilia zaidi na kufanya album hii kuwa ni kubwa ni ile ngoma ambayo inafahamika kama African Beauty. So ni ngoma ambayo aliamua kushirikiana na Marioo na ngoma hii ikafanya poa zaidi. So vile vile hata kupitia Afro East album kutokea hapa kwa msanii Harmonize kupitia Konde Gang, ngoma ambayo imeendelea kuifanya album hii kuwa ni kubwa zaidi ni ile ngoma ya Bedroom ambayo mpaka sasa tumeona imekuwa ikifanya poa sana kupitia mitandao mbalimbali kama vile na ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina Unanimaliza. So hizi ni ngoma ambazo mbili ambazo zimekuwa zikishikilia sana mzizi wa Afro East album na kufanya album hii kuendelea kufanya poa zaidi kupitia barani Afrika na kuingiza kwenye listi kali kabisa kuwa ni album ambayo inaendelea kila siku kuwa ni ngoma ambazo zinaendelea kutoa challenge kubwa sana kupitia mziki wa Bongo Flava. So album yenye ngoma 18 ambako haraka zaidi naweza nikakutajia majina ya ngoma ambazo yanapatikana kupitia album hiyo ya Afro East, ambayo siku ya uzinduzi Harmonize aliweza kuziperform ngoma zote live na kuhakikisha kwamba ataanza kutoa ngoma moja baada ya nyingine na kuhakikisha ngoma zote zinaweza kumalizika na zote zinaweza kuwafikia watu kwa wakati husika. So huu ni muda ambao kama ukizingatia ni muda ambao watu wengi sana wako kwenye karantini, watu wengi sana wako lockdown, so ni muda ambao inafaa zaidi watu kusikiliza mziki kutokea Tanzania na hususan zaidi kusikiliza mziki kupitia Afro East album yenye ngoma 18 kali ambazo zote zimekuwa ni nzuri zaidi. Ngoma ambazo zimekuwa zenye lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. So ni ngoma ambazo zimekuwa zikifanya poa zaidi. Ngoma ya kwanza ambayo tayari video yake imeshatoka, ngoma inakwenda kwa jina Bedroom ambayo amefanya yeye mwenyewe as a solo artist. Ngoma pili Your Body ambayo ameshirikiana na Giant ameweza kumuita Burna Boy. Ngoma tatu ambayo inakwenda kwa jina Fall in Love. Ngoma nne ambayo inakwenda kwa jina Nimaliza featuring Mr. Boo. Moja ya ngoma ambayo pia imekuwa ni mzizi mkubwa sana wa album hii ambayo inafahamika kama Afro East album.
Ngoma ya tano ikiwa inakwenda kwa jina la I Miss You, ngoma ya sita ikiwa inakwenda kwa jina la Good, ngoma ya saba ikiwa inakwenda kwa jina ya Never Give Up feature The World, ngoma ya nane ikiwa inakwenda kwa jina la Wife featuring Lady JD, ngoma ya tisa ikiwa inakwenda kwa jina la Mpaka Kesho, ngoma ya 10 ikiwa inakwenda kwa jina ya Malaika featuring Morgan Heritage. Watu tunafahamu ni watu ambao wamekuwa wakifanya mziki vizuri sana kupitia barani Afrika. Ngoma ya 11 ni ile ngoma ya Uno Mbatali ilifanya poa zaidi. Ngoma ya 12 ni ngoma Die featuring Khaligraph Jones pamoja na DJ7. Ngoma ya 13 ni Body featuring Fino. Ngoma ya 14 ni Mama Mbatali pia aliifanyia video, na ngoma ya 15 ni Rumba featuring Scars na DJ7. Ngoma ya 16 ni Pine featuring Yemi Alade. Ngoma ya 17 ni Move featuring Mr Eazi and Falls, alafu ngoma ya 18 ni Uja Nikomo, bonge moja ya singali ambayo ilifanya vizuri sana kupitia barani Afrika, kwa vile ikarudisha singali heshima kubwa sana kupitia hapa Tanzania. So hizi ni ngoma tatu tu ambazo amekuwa akizifanyia kupitia Afro East Album, ngoma takriban 18 ambazo zimeendelea kushamiri na kufanya poa zaidi na kuendelea kufanya Afro East Album kufanya vizuri zaidi. So hii ni album ambayo imefika mbali zaidi kuingia kwenye top 10 na kuwa nafasi ya 7, bado tukiwa tunategemea itaendelea kupanda zaidi na hatimaye kufika kwenye nafasi ya kwanza kupitia barani Afrika. Hii ni support na love ya kutosha ambayo Bongo imekuwa ikionyesha ama mashabiki wa muziki wamekuwa wakiendelea kuonyesha na kutoa kwamba muziki unaweza ukafanyika ama Afro East Album inaweza ikafanya pozi na kuhamasisha vijana wengine, wasanii mbalimbali kuja swala zima la album. Tumeona Harmonize ni msanii mdogo sana ambaye ana takriban miaka kama 5 kwenye game la muziki. Huku kuna wasanii wengi ambao wana miaka zaidi ya Harmonize katika muziki na bado hawakuwahi kuweza kabisa kuja na swala zima la album kwa sababu walikuwa wanahofia mapato ambayo atapata ama jinsi ambavyo album inaweza ikapokelewa zaidi. So hii ni challenge ambayo Harmonize ameleta kwa wasanii mbalimbali ambao huenda walikuwa wanahofia kuja na swala zima la album. Hii ni nafasi ambayo wanaweza kaja na album na album ikaendelea kufanya poa zaidi. So mimi ni Tupi ambaye nimekuwa nikupa story kali ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lengo la msingi zaidi ni kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako ya Plant Media ili uendelee kudondoka na story kali hapa hapa kupitia YouTube channel yako ya Plant Media.